Natoa pongezi kwa timu ya Azam kwa sababu hii ni mara ya tatu Azam kushiriki katika mashindano ya CECAFA KAGAME Cup. Na katika hii miaka tatu, kwanza walitoka katika group stage, mara ya pili wakafika finali, mara ya tatu wameshinda kombe. Mimi nawarudishia pongezi na nasema walistahili kushinda mashindano haya. Walianza kwa uzuri na ni timu peke yake ambayo haikufungwa bao lolote katika wakati wa dakika 90. Ni timu ya pekee kwa timu 13 ambayo haikufungwa bao na hawakufungwa mechi yoyote. Lakini wakafika finali na wakashinda kwa mabao mawili kwa bila upingamizi. Kwa hivyo mimi niwashukuru na viongozi wa Azam pia kwa kutengeneza timu nzuri, na nafikiria wakiendelea namna hiyo itakuwa one of the professional clubs katika kanda letu. Nataka kupongeza serikali ya Tanzania kupatia sisi uwanja mkubwa, kupatia sisi security, kupatia sisi nafasi ya kutembea bila hofu yoyote. Pia na hayo, nataka kuwapongeza viongozi wa TFF kwa kuwa na sisi wakati wote. Tulianza mashindano haya tarehe 17, tarehe 18, na tumekuwa nao kwa njia safi, kwa njia ambayo inastahili watu kufanya mikakati ya mashindano kama haya. Kabla mimi sijaondoka hapa, nataka kuwapongeza mashabiki wa Tanzania. Hawa nimesema mwaka jana na mwaka huu mimi narudia. Hawa ndio sponsors number 1. Licha ya timu ya nyumbani kubwa kutoka mashindanoni, lakini wamejitahidi kukuja kushangilia timu zingine. Hasa jana walikuja kwa wengi, na sisi tunawashukuru sababu bila watu mashindano haina ladha.
Mashindano ndio yamemalizika hapa Tanzania. Msimu ujao sasa KAGAME, mashindano tutegemee yatafanyika nchi gani?
Tumezungumza na Zanzibar Federation na tuna matumaini kwamba serikali ya Tanzania itasaidia ZFA kuandaa haya mashindano. Tutasafiri Zanzibar hivi karibuni kuzungumza ana kwa ana na Zanzibar FA na serikali ya Zanzibar kuona kwamba haya mashindano tumefanyia Zanzibar. Hiyo Tanzania, si hiyo ni Tanzania tu, tufanyie pamoja na Zanzibar na Tanzania, jumulishe na CECAFA. Mara ya kwanza Zanzibar waliandaa haya mashindano ilikuwa mwaka wa 2002. Kwa hivyo imechukua muda kabla hajarudi pale. Na nimekuwa huko juzi wakati wa Tanzania wakicheza na Uganda, naona uwanja iko mzuri na kila kitu Zanzibar imeimprove zaidi. Kwa hivyo nina matumaini kwamba haya mashindano tutayafanyia Zanzibar.
Huyo ni katibu mkuu wa CECAFA Nicolous Musonye akijaribu kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika mashindano haya yaliyoisha hapo jana kwa Azam FC kuweza kuchukua ubingwa dhidi ya timu ngumu kabisa ya Gor Mahia ambayo pia ilikuwa haijafungwa mechi hata moja, bali iliweza kutoa draw tu na timu ya Khartoum. Kutoka jijini Dar es Salaam, Mohamed Mohamed, Azam TV.